Kwa majina naitwa Stefano Shimba Joseph, kule kwenye mitandao ya kijamii alimaarufu kama Steve Magufuli. Kwa wale ambao wanafuatilia, mimi ndo yule kijana wenu ambaye nilikuwa kila siku na muenzi hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuigiza sauti yake. Lakini leo pia nimeamua kuchukua fomu ya kutia nia nafasi ya ubunge jimbo la Nyamagana. Lengo kubwa ni kuimarisha ustawi wa Watanzania maskini kiuchumi, kisiasa na kijamii. Mimi ni kijana na kitu ambacho kimeniinfluence zaidi ni mchango wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Hassan Suluhu, kwamba vijana tujitokeze kuchukua fomu na kuwania nafasi mbalimbali, na yeye atakuwa nyuma yetu kama mama. Na sisi tumelipokea hilo kama vijana, na ndiyo maana tumeamua kulienzi hilo kwa kuchukua fomu. Uwezo ninao, nguvu ninazo, fikra na akili ya kuwasaidia Watanzania masikini ninazo. Mimi kila siku nawaambia kwenye mitandao ya kijamii, sio muda wa kulia, sio muda wa kukata tamaa, sio muda wa kugeuka na kuangalia nyuma, ni muda wa kuamua na kusonga mbele kweli kweli. Kila kitu kinawezekana. Mwanafalsafa mmoja alikuwa anaitwa Martin Luther, pia alikuwa mpigania uhuru wa watu weusi nchini Marekani. Aliwahi kusema, if you can't fly, learn. If you can't learn, walk. If you can't walk, crawl. By all means, just make moving. By professional, mimi ni mwanasheria kutoka Chuo Kikuu cha Sauti Mwanza. Kwa hiyo yale maarifa niliyoyapata kuanzia ninaanza darasa la kwanza mpaka nimekuja kupata professional ya sheria yanatosha kabisa kuwaletea maendeleo wananchi wa Nyamagana na kuwasemea Watanzania masikini kwa ujumla. Hayupo mtu atakayetoka nje kuja kutujengea nchi yetu, ni sisi wenyewe, asasa vijana. Mama anapambana kuijenga Tanzania, atasaidiwa na nani? Watu wa kumsaidia ni sisi vijana. Tusirudi nyuma, tusirudishe nyuma maono ya taifa letu, tusirudishe nyuma maono ya waasisi wetu, tusirudishe nyuma maono ya watu ambao wako tayari kupigania na kutetea maslahi ya taifa. Kwa sisi vijana tujitokeze kwa wingi, tukaungane na waasisi wetu, tuijenge Tanzania. Kila kitu kinawezekana. Ukienda kuangalia kitabu cha kwenye Biblia, ukienda kuangalia kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3, Mungu mwenyewe ametuahidi kwamba mkimtumainia yeye atatuonyesha mambo makubwa na magumu ambayo hatujawahi kuyaona. Mambo hayo ni yapi? Mfano ndo kama haya. Kwa hiyo ndugu zangu, kama vijana tuungane na mrespect sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ni vijana tumekuja kumsupport, kuendeleza zile juhudi anazozipambania, kuendeleza zile ndoto ya kuifikisha Tanzania mbali, kuendeleza zile ndoto za kuimarisha miundombinu, kuendeleza ndoto za kuimarisha huduma za afya, kuendeleza ndoto za kuimarisha mambo mbalimbali yakiwemo ya kielimu. Kwa hiyo niko hapa sio kwa bahati mbaya na sijaja kujaribu, nimekuja kutia nia nikiwa na uwezo, nikiwa najiamini kwamba kila kitu kinawezekana. Ukifanya maamuzi sahihi, hata matokeo yake yatakuwa sahihi. Kwa maamuzi sahihi ni yapi? Kukisapoti Chama cha Mapinduzi. Maamuzi sahihi ni yapi? Kumsapoti mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Maamuzi sahihi ni wapi? Kuyasapoti jitihada zote zinazoletwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuachane na vita vya kisiasa. Watu wanaleta interest zao ndani ya chama. Hii itaturudisha nyuma. Nchi za Afrika tumekuwa wapuuzi na wapumbavu tu. Kila siku tunagombana sisi kwa sisi. Tuungane kama mnyororo, tuungane na serikali yetu, tuungane na rais wetu, tuungane na viongozi wetu, tukaijenge Tanzania moja, tukazitimize ahadi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwamba siku moja Tanzania iwe nchi ambayo Itakuwa inajitegemea kwenye kila kitu. Haya tutayapataje? Kuwa na fikra, vijana kujitambua na kusaidia viongozi wetu na jitihada zao katika kutetea maslahi ya Watanzania maskini. Mheshimiwa Rais, naomba utuone na sisi vijana tunaweza, tunajua unatuheshimu, ndiyo maana kila siku umetupa nafasi kama wakina Kenani kiongozi na watu wengine wengi. Tunaendelea uzidi kutuamini vijana, tunaweza, tuna nguvu, tuna akili, tuna jitihada na kila kitu tunaweza. Mimi nawashukuru kwa hilo. Fomu ni hii hapa niliyochukua. Hii fomu sijachukua kwa bahati mbaya. Hii fomu inaenda kufuta machozi ya Watanzania maskini. Hii fomu inaenda kutimiza maono ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuipigania na kuijenga Tanzania yenye uchumi imara, yenye siasa imara, yenye miundombinu na shughuli zote za kijamii imara. Ndugu zangu, mimi ni kijana, ni mtoto wenu. Mkishindwa kuniamini mimi, mtamwamini nani sasa? Na ndiyo maana nimechukua maamuzi haya nikiwa na akili timamu. Mimi ni mwenyekiti wa CCM Chuo Kikuu cha Sauti. Nimeweza kuongoza watu wanaosoma PhD, nimeweza kuongoza maprofesa, nimeweza kuongoza watu wanaochukua degree, nimeweza kuongoza masters, nimeweza kuongoza certificate, nimeweza kuongoza diploma. Wale ni wasomi. Kama nimeweza kumanage chuo na mpaka sasa hivi ni mwenyekiti wa CCM Chuo Kikuu cha Sauti, ninaamini kwamba hata kuitumikia Tanzania nina uwezo 100%. Tumtumainie Mungu. Kauli mbiu yangu ni kijana mpya, fikra mpya na Nyamagana mpya. Tunaweza. Nawashukuru jamani.
Kwanza ni mshukuru Mungu nimeweza kuchukua fomu na kurejesha kwa ajili ya kuomba kuteuliwa kugombea katika jimbo la Nyamagana katika mkoa wa Mwanza. Nishukuru kwa namna kipekee, utaratibu ulikuwa ni mzuri. Tumefika, nimepokelewa vizuri na nimepewa fomu, nimejaza kila kitu, nimerudisha. Sasa mambo mengine ni vikao vya uteuzi ambavyo vitaendelea, lakini kikubwa ni kumtanguliza Mungu kwa kila namna na chama chetu pia na serikali yake. Lengo ni kuitumikia nchi yetu, lakini pia na kutumikia chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa nafasi yangu nimeona nije nichukue nafasi hii kugombea, kuomba ridhaa ya chama changu kuniteua kugombea ubunge katika jimbo hili la Nyamagana ili tuweze kufanya kazi za kuleta maendeleo ya chama chetu cha Mapinduzi, lakini pia na serikali kwa ujumla na wananchi wetu kwa ujumla.
Kwa majina anaitwa Nixon Benjamin Mtagobwa. Kwa siku ya leo nimefurahi sana, nimepata fomu ya kugombea ubunge wa jimbo la Nyamagana. Pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Nishukuru mkutano mkuu wa CCM, nishukuru maendeleo makubwa aliyoyafanya Mheshimiwa Rais Samia aliyofanya hapa Mwanza, mkoa wa Mwanza, amefanya makubwa sana ambayo amenifanya, yamenishawishi na mimi niweze kuchukua fomu. Kwa kweli mama inabidi apewe pongezi, pongezi, pongezi. Amenifanya, amenishawishi na mimi niweze kuchukua fomu. Kwa kweli nashukuru sana, Mungu ambariki, Mungu azidi kumuinua, azidi kumwekea mkono.